Ukitaja malkia wanaofanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa, huwezi kumwacha Zuchu. Zuchu ameendelea kujitengenezea heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki kwa sasa na ameendelea kuwa msanii ambaye ni bora muda wote. Ikumbukwe hivi karibuni ameachia album yake ambayo inaitwa Peace and Money. Ni album ambayo imepokelewa vyema, ingawa ilianza kama inasuasua, lakini kadri anavyozidi kufanya promotion imekuwa ni album ambayo yes, imeendelea kutikisa, kufanya vizuri na kuwa bora zaidi kwa Afrika Mashariki. Kiuhalisia, katika wimbo ambao umeendelea kufanya vizuri sana sana na umekuwa na nguvu na impact kubwa sana katika mitandao tofauti tofauti, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe YouTube, Spotify, Boomplay, Deezer na mitandao mingine mingi mikubwa, Apple Music, basi Lollipop ya Zuchu imeendelea kufanya vizuri sana. Na kwa taarifa yako ama kwa taarifa rasmi, Zuchu anakuwa ni msanii kutoka Tanzania ambaye amevunja rekodi kwa sasa, kwa muda huu tuseme, au tuseme kwa mwaka 2025, kwa msanii ambaye anaikimbiza Afrika Mashariki, ana trend namba 1 YouTube, Kenya pamoja na Tanzania. Ukiangalia kwa Tanzanian Weekly Top Artist utamkuta Zuchu akiwa pale namba 1 kupitia mtandao wa YouTube, lakini ukija kwenye Tanzanian Weekly Artist pia kwa Kenya, basi utamkuta Zuchu akiwa namba 1 pale juu. Hii ina tafsiri kubwa sana kwa kitu ambacho amekifanya. Huu unakuwa ni uthibitisho wa mafanikio ya yeye pia kwamba ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri zaidi na wanaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini si hivyo tu, hii anakuja kutuonyesha Zuchu kwamba kila alichokisema kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana, ana nafasi kubwa sana ya kufanya promotion, na akiamua kufanya hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumshusha ama ana uwezo wa kumdondosha kwa namna iwayo yoyote. Basi hii Zuchu amekuja kuithibitisha kwa vitendo kabisa. Hongera, hongera sana na msimamo wake ambao ameuonyesha kwamba yeye si mtu wa kuyumbishwa, yeye si mtu wa kubezwa ama si mtu wa kutwezwa kama inavyoaminika na watu wengi sana. Basi yeye ameamua kutuonyesha dhahiri kwamba ni kipindi ambacho tunatakiwa tumheshimu, ni kipindi ambacho tunatakiwa tumpe heshima anayostahili, na tunatakiwa tujivunie kama Watanzania kwamba huyu ndiye msanii aliyetuvusha, anaendelea kutufanya tutembee vifua mbele huku akifuatiwa na wengine. So shout out to Zuchu, hongera, endelea na juhudi zaidi, endelea kufanya poa zaidi, lakini pia usisahau kwamba Tanzania inakutazama, Tanzania inakutegemea kwa namna yoyote ile. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni yapi ndugu mpenzi mtazamaji? Tuache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification Hatua TV, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.